Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na mtu mzima MWIJAKU. Tunafahamu kabisa kwamba bwana MWIJAKU ni moja kati ya masupporters wakubwa kabisa wa timu nzima ya Konde Gang. Nazungumzia Konde Music Worldwide, ni moja kati ya watu ambao tunaona wakiwa na wasupport watu tofauti tofauti. Tumemwona MWIJAKU akiwa anamsupport Ali Kiba, tumemwona MWIJAKU akiwa anamsupport HARMONIZE Konde Boy, na pia vile vile tumemwona MWIJAKU akiwa anamsupport Fred Vunja Bei katika movement tofauti tofauti. So kitu ambacho kimehappen bwana hivi karibuni ni kwamba MWIJAKU tumemwona ameelekeza zaidi au ana mapenzi ya hali ya juu na mtu mzima HARMONIZE Konde Boy, na inasemekana kwamba MWIJAKU halipwi chochote na HARMONIZE, sema tu ana show love kutokana na movement au kutokana na juhudi ambazo anazionyesha HARMONIZE katika mambo ya hapa na pale. Lakini sasa ni kwamba vitu ambavyo vime happen bwana ni kwamba bwana MWIJAKU mambo yamekuwa ni mengi, la ameamua afanye kitu fulani hivi ambacho kimeonyesha jinsi gani anavyomuhusudu au jinsi gani anavyomkubali HARMONIZE. Ni kwamba ameamua kwamba atoe kama dua hivi, amemwombea dua HARMONIZE kwa vitu ambavyo vimekuwa vikihappen hapa na pale. So ni kwamba bwana MWIJAKU kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba ameweka posti ambayo ni picha inamuonyesha HARMONIZE Konde Boy, na pia vile vile mwisho wa siku baada ya kuweka ile posti pale akuishia hapo, pia vile vile ameiambatanisha pamoja na maneno ambayo kiukweli yanaonyesha kabisa wazi dhahiri shahiri jinsi gani MWIJAKU anavyomkubali HARMONIZE Konde Boy, maana vitu ambavyo amevifanya bwana MWIJAKU si vya kawaida. Naweza kusema hivyo kwa sababu watu wengi sana hawajawahi kushow love kwa baadhi ya watu au vijana wenzao ambao wanaowakubali kiasi hiki alichokifanya MWIJAKU. Sasa bwana MWIJAKU ameamua kufanya vitu vizito kweli kweli. Naweza kusema hivyo kwa sababu tumepita katika page ya MWIJAKU mwenyewe, tumekutana na hiyo posti ambayo tumekuta pale, kaweka picha ya HARMONIZE and then akaandika maneno fulani hivi ambayo nataka nikusomee hapa na wewe mwenyewe pia upate picha ujue kabisa kwamba kitu gani hasa alichokifanya MWIJAKU. Hii ni baada tu ya Tanzania baada ya kutoka kule Kigoma ya kupata ushindi na vitu vingine kama hivyo kutoka katika klabu yake ya bingwa ya Simba Sports Club. Ni masaa matatu tu yaliyopita, ni kwamba MWIJAKU ameandika kwamba YOLO, yani YOLO kwa herufi kubwa. Hizo ni initial ambazo kirefu chake inasemekana kwamba maana yake halisi, mtu akisema kwamba YOLO maana yake ni kwamba you only live once. Hilo ndo neno la kwanza kabisa ambalo ameanza nalo MWIJAKU katika posti hii hapa ambayo amemposti HARMONIZE Konde Boy. So MWIJAKU ameandika kwamba YOLO, yani you only live once, Mwenyezi Mungu muumbaji wa ajabu. MWIJAKU ameanza hivyo kwamba Mwenyezi Mungu muumbaji wa ajabu unayeifanya kila siku ya maisha ya msanii wetu HARMONIZE TZ kuwa nzuri sana. Bila upendo wako wa kimungu na baraka, yeye si chochote na hakuna chochote kinachoweza kumtenga na upendo na neema yako. Narudia tena. MWIJAKU ameandika kwamba Mwenyezi Mungu muumbaji wa ajabu unayefanya kila siku ya maisha ya msanii wetu HARMONIZE TZ kuwa nzuri sana. Bila upendo wako wa kiungu na baraka, yeye si chochote na hakuna chochote kinachoweza kumtenga na upendo na mema yako. Akaendelea MWIJAKU akawa ameandika kwamba Mungu wetu, hatuwezi kukushukuru cha kutosha kwa kutuletea maisha ya HARMONIZE TZ ambaye sio bilionea, lakini umembariki na maisha, afya njema na furaha ya amani ya akili na upendo kwa watu wote. MWIJAKU ameandika hivyo. Hakuishia hapo. MWIJAKU akaendelea kusema kwamba zawadi hizi ni za thamani zaidi kuliko pesa, hazina za ulimwengu. Tunashukuru kwa lebo yake ya Konde Gang na kwa upendi na kwa upande Na furaha walionayo moyoni mwao idumu milele katika nafsi zao, na tunaomba ziishi maisha yaliyo ndani ya kusudi lako Mwenyezi Mungu. Alafu baada ya kuandika hivyo MWIJAKU akamalizia kwa kutaipu neno kwa herufi kubwa kabisa amen. Alafu baada ya hapo akaandika hashtag ask MWIJAKU, hashtag hatukufundishi. So hayo yalikuwa ni maneno ambayo ameandika MWIJAKU katika peji yake ya Instagram. Hapa tunavyoona ni kwamba MWIJAKU ameandika maneno haya akiwa anamtukuza Mwenyezi Mungu, pia vile vile anamuombea dua njema kabisa HARMONIZE kwamba aishi katika matakwa au makusudi ya Mwenyezi Mungu. Na pia vile vile MWIJAKU amemshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumpa afya njema, upendo na nidhamu kwa watu wote kijana HARMONIZE. So hii inaonyesha kabisa jinsi gani MWIJAKU anavyomkubali HARMONIZE kupitiliza kiasi kwamba amemwombea dua HARMONIZE na maisha yake kwa ujumla aweze kwenda sawia kabisa sambamba. Sasa watu wamekuja wameweka maoni yao hapa katika hii posti ya MWIJAKU. Maoni yamekuwa ni mengi na of course kila mtu ameguswa kwa upande wake na vitu ambavyo ameviandika MWIJAKU katika posti hii. Wengi sana wamekuja wameandika maneno ambayo kiukweli yanaonyesha kabisa jinsi gani MWIJAKU alivyoguswa na movement ambazo anazifanya HARMONIZE katika biashara yake ya mziki. So watu wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Nurudini Mdeme amesema kwamba huyu ndo msanii pekee Tanzania anatoa nyimbo 4 kila mwezi na ikitoka listi ya waliotazamwa zaidi ndani ya mwezi anapitwa hadi na Zuchu na Mbosso wenye kutoa nyimbo moja tu kwa mwezi. Mtu mwingine hapa anaitwa Morrison, wewe amesema kwamba huyu amejiita tu chupi ya Morrison ghafla tu. Huyu ni mtu nadhani ametengeneza hii account hivi karibuni baada ya ile tukio kutokea kule Kigoma. Akasema kwamba nashukuru wa Tanzania jana mliniona. So yeye amekuja kuandika vitu vingine kabisa. Simba ya Kigoma amesema kwamba bwana, njaa mbaya jamani, wanaanza mlilia Mungu na bado hatoboi huyo mjalana aloshindwa kuheshimu mlango aliolalia nyumbani na kulimbukia godoro la ugenini. Bima Collection amesema kwamba bwana, mwalimu fundi wa mziki. Huyu hapa anaitwa Aaron Style amesema kwamba bwana, jifunze kufunga kamba za viatu. Huyu amekuja kutangaza biashara zake yeye mwenyewe. Kuna mtu anaitwa Big Mendez amesema kwamba bwana, huna lolote brother MWIJAKU, nyamaza kimya. Kuna sema bwana, nini kimetokea? Huyu amekuja kuuliza hapo, anaitwa Battle Maker amesema kwamba bwana, what happened? Yani akiwa anauliza kwamba nini kimetokea. Bahanuze Yasin amesema kwamba bwana, tupe matokeo ya ngoma yake YouTube ina views wangapi? Kwa hiyo kila mtu hapa amekuja kuweka comment, lakini obviously naona comment nyingi hapa zimekuwa ziko negative na MWIJAKU, lakini MWIJAKU ametoa dua njema tu kwa HARMONIZE. Na ukiwa kama mdau unazungumziaje swala hili la MWIJAKU kuandika maneno hayo ghafla tu bila sababu yoyote, kwa sababu hatujaona kwamba labda MWIJAKU amepewa chochote na HARMONIZE, labda amenunuliwa gari au namna gani vipi ndio mpaka aandike hivi, hajasema chochote, lakini tutafuatilia tuone sababu hasa ya MWIJAKU amefanya hivi kwa sababu gani, kuna nini kimetokea, au amefanya hivi tu out of love. Tutakuletea update zaidi, lakini kwa hiki kilichotokea, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile tutahakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.